Ile mipango tulifanya ya usalama pande ile ya Baringo, Laikipia all the way ilileta usalama kwa muda mrefu sana pande ile, na tulifukuza wafisadi sana na wakora wale ambao wako na bunduki na wanafanya hiyo biashara huko. Imerudi saa hii kwa sababu kuua ng'ombe na kuuza ng'ombe na kuiba ng'ombe wa Masai ni biashara ya watu, kwa sababu hawezi kuendelea namna hiyo kama hakuna mtu anapata faida kutoka kwa biashara hiyo. Na tulikubaliana sisi wote tukiwa kwa serikali, and you know it was a decision of the National Security Council. Sijacheck kama hawa waungwana wamefanya hivyo vile tulikubaliana, because hiyo ni decision tulikubaliana ya serikali kwamba tuweke kambi za kutrain wanajeshi wetu pande ile na kutrain our crack teams ya GSU na kwingine pande ile to provide protection ya wale watu wote wako pande ya Laikipia na kule kwingine. And also ile mazungumzo tulikuwa na serikali ya Uganda kuhusu wale Wakaramoja ambao wanavuka mpaka wanakuja pande hii kuhangaisha watu wetu, nafikiri is still holding. Na kuna mradi ambayo President Kenyatta mwenyewe alikuwa anauongoza wa kutengeneza mabwawa ya maji huko na kuhakikisha kwamba grazing areas and watering areas are managed effectively so that we support the livestock farming in that area was going on. I don't know if our friends, our colleagues in government wanaendelea na hiyo maneno, lakini if it's not being done, the intention, the plan is there. As I said, you know the beauty about our country. These things have been discussed several times. Mimi, I understand them and I know them like the back of my hand. And that is why I say, ukiangalia kwa wale ambao tunatafuta kiti nao, mimi ndio tu nitaapishwa nianze kazi that afternoon na niendelee na kazi, sababu ninaelewa hii mambo vile iko. I don't have to upgrade my knowledge or update anything. Ninaelewa hii na niko tayari. Mwisho, hizi vitu zinahitaji ujasiri, zinahitaji courage and focus. Sasa hiyo mnaniuliza firmness ndio tutahitaji, na mimi niko tayari kuzifanya.
Okay.